Equity Group umeandaa kongamano la 17 la uongozi wa elimu lililowapa mafunzo na ushauri zaidi ya wanafunzi 4900 nchini Kenya ili kuimarisha uwezo wao wa masomo na uongozi bora. Kongamano hilo, afisi mkuu mtendaji wa Equity Group James Mwangi liliwahimiza wanafunzi kukumbatia teknolojia, kuunda suluhisho za changamoto zinazokabili jamii badala ya kutumia mambo ambayo ama mitandao kwa lengo ambalo aliwafaidi wa Kenya. Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Cape Media Mwenda Njoka alihimiza wanafunzi hao kutumia vyema nafasi za ufadhili wa masomo walizozipata ili kutimiza ndoto zao za maisha na kuendeleza ujuzi wao na kujenga uongozi wa kesho wa taifa.
As soon as they finish secondary, we are enrolling them in our program we're calling the Code. It's the first basic learning of how to code. That is the language that leads to digitization, so that they can help digitize things. Digitization is making things really online, such that we can be able to scale and we could be able to adopt technology differently.
The key thing to leadership is about how you position yourself, how you make the habits you make, how you wake up in the morning, ensure that umejituma. You do what is supposed to be done. You don't have to wait to be assigned so that you can create impact.
Through this program, many people have got an opportunity to study abroad, to study different courses, whereby each one of them have made it and they have now become successful. They are now thriving in life and they are also coming back to transform their societies.